Karibuni katika Dr. Saddam Kenya, na kuna hii issue ambayo inahusiana na jinsi ya kuweza kumeza hizi dawa ama jinsi ya kuweza kutumia hizi dawa za kutoa ujauzito, specifically Misoclear, Mifepristone na Misoprostol. So kuna baadhi ya watu ambao wamekuwa wanameza, kuna wengine niliweza kutengeneza video nikasema waweke chini ya ulimi, na kuna baadhi ya maswali ambao watu wanajiuliza mbinu ipi ndio salama zaidi ama bora zaidi ikiwa unataka kutoa ujauzito. Now kuna mbinu karibu tatu ambazo hii dawa huweza kutumiwa. The first one ni oral ambayo inahusiana na kumeza, unachukua hizo tembe nne unaweka kwa mdomo unameza. Mbinu ya pili ni hizo tembe kuwekwa chini ya uke wako. Mbinu ya tatu ni kuweka chini ya ulimi. Now, ikiwa umeweza kununua hizi dawa na unataka kutoa ujauzito tuseme, na uko nyumbani, the most effective way ya kuweza kutumia hizi dawa ni kuchukua hizo tembe na kuweza kuweka chini ya ulimi. So nitaweza kueleza kwa nini this one is much more effective. So unapomeza dawa, dawa yote, chakula nini, lazima kiweze kuingia kwa mdomo, kiteremke hadi kwenye tumbo, na itakapofika kwenye tumbo, kuna baadhi ya madawa ambayo huwa absorbed kwenye tumbo directly inaingia kwa damu, lakini most of the food, most of the drugs zinasonga hadi kwenye sehemu ya utumbo wako inayoitwa small intestine, na pale kwenye small intestine ndio hizo dawa zinaanza kuwa absorbed, na baada ya kuwa absorbed kuingia kwenye damu, kwenye mshipa ya damu, kwenye zile hepatic artery, hepatic veins. Kitu cha kwanza ni hiyo damu inayotoka pale kwenye utumbo wako inaenda directly hadi kwenye ini, na pale kwenye ini kama kuna kemikali zozote, kuna dawa nyingi na nini nyingi zinakuwa broken down pale, na kiwango cha hiyo dawa kwenye damu yako inakuwa iko chini kidogo. Kwa hivyo utapata kuwa na hii ni hali inayotokea mabinti wengi sana ambao wamejaribu kutoa mimba kwa kutumia hizi dawa na kwa kutumia mbinu ya kumeza. Utapata kuwa unaweza meza dawa kutoa ujauzito, ukachukua hizo tembe nne tuseme za Misoclear na ukameza, na baada ya kumeza utaweza kusikia tu symptoms kidogo kidogo na ule ujauzito usiweze kutoka, au hata wengine hawasikii symptoms kabisa na wanabaki na ujauzito na wanabaki wakisema nilijaribu kutoa mimba na haikutoka. The reason ni kuwa much of the drug iliweza kuwa eliminated haraka. Half life ya dawa kama vile misoprostol huwa iko very fast. I think it is less than an hour or so. I think it is 1 3 hours or something. So inatolewa kwenye damu haraka sana. Na ukija katika hii mbinu ya pili ya kuweka chini ya ulimi, kinachotokea ni kuwa hizo Misoclear, misoprostol pia mara nyingi zinaweza kuwa absorbed chini ya ulimi. Kwa Kiingereza tunaita sublingual, yeah? Usage ya hiyo dawa. So kinachotokea ni kuwa unapoweka hizo dawa chini ya ulimi, effect yake itakuja haraka sana kutokana na kuwa zile dawa zinaingia kwenye damu haraka na concentration yake inafika katika kile kiwango cha juu kwa haraka sana, na ile itasaidia ikiwa mimba yako ilikuwa miezi mmoja wa pili, huwa itatoka kirahisi sana. Though kuna risks ambazo pia zinatokana na mbinu hiyo ya kuweza kumeza ile dawa. Na kitu kimoja ambacho nitakusihi sana, and this is very important, I think ningesema mwanzo wa video hii, ni kuwa ikiwa unataka kutoa ujauzito ni vizuri uweze kutembelea hospitali, uweze kuangalia ujauzito wako ni miezi mingapi, ikiwa uko na complications zozote, na utaweza kuwa advised jinsi ya kuweza kutumia hizi dawa, labda umeze, labda uweke chini ya ulimi na kadhalika. Na kuna hii mbinu ya tatu ambayo pia I think nilikuwa nasahau kuizungumzia, na mbinu hii ni ya kuweza kuwekwa kwenye uke. So mara nyingi kuna baadhi ya wanawake hizo dawa itaweza kuwekwa chini ya uke, na hii ni mbinu ambayo pia huwa inatumika sana ikiwa utajifungua kwa njia ya upasuaji. So baada ya kujifungua kuna ile dawa ambayo utawekwa chini ya uke wako ambayo itasaidia nyumba ya mtoto iweze kucontract. Yafaa ukumbuke kuwa hizi Misoclear, misoprostol, mifepristone, hizi dawa karibu zote mara nyingi zinasababisha ile contraction ya nyumba ya mtoto. So ile contraction ikiwa umejifungua kwa njia ya upasuaji, ile contraction itasaidia usiweze kupoteza damu kwa wingi, na hivyo basi itaweza kuokoa maisha yako. Kwa hivyo ikiwa uko na swali let's say na unajiuliza jinsi ya kuweza kutumia dawa hizi, nitakusihi uliza daktari wako, tembelea hospitali uweze kupewa jibu sahihi. Lakini ikiwa ushaweza kuzinunua na unataka kupata results ambazo ziko effective kabisa, the best method ni kuweka chini ya ulimi, that is usually much more effective. But I still repeat, ikiwa unataka kutoa ujauzito, tafadhali tembelea hospitali, yeah? Usitegemee much of the information ambayo tunaweka hapa kwa YouTube because Mili ya watu ni tofauti, ujauzito wa watu ni tofauti, waweza kuwa ni normal pregnancy ama ni ectopic na vitu vyote hivyo. Kwa hivyo kuna mbinu fulani fulani kama hizi za dawa ambazo zinaweza kusababishia madhara zaidi na unaweza hitaji another form of intervention ambayo itaweza kukusaidia. Shukran sana kwa kutizama video hii. Ikiwa ni mgeni katika channel hii, tafadhali bonyeza subscribe, like video hii, acha maswali yako kwenye comment section na tutaweza kupatana katika video itakayofuata.